Asanteni sana. Tharaka oye! Tharaka oye! Ibokenete muno kweli emthene munde mbwegania antu ba Tharaka, asanteni sana. Wacha tu rais wetu mpendwa, nitoe shukurani kwa mambo matatu matatu peke yake. Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana, na leo au naona hapa wote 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 ni wazazi wa Profesa Kithure Kindiki. Hawa ndio walilea huyo kijana, wakampeleka kwa kanisa, akasoma, akawa profesa, mtu mkarimu, muungwana, mchapakazi. Hawa leo ndio wanakupea huyu kijana yao, wakwambie wewe ulimteua akakula kiapo, lakini leo umekuja kuchukua idhini ya hawa wazazi, uende na kijana huyu afanyie Kenya kazi. Mnakubaliana? Asanteni. So tunakwambia fanya kazi na kijana, wewe hujui kutega mitego, wale wa mitego walienda. Wewe kazi yako ni kufunza huyu kijana sehemu zote za Kenya na umfunze vitabu ya serikali. Awa anatembea Kenya, anatoa ratiba ya serikali na Wakenya wote wanakuwa wamefurahia. Hiyo ndio kazi yako. Number two, Your Excellency, when you were here on the 25th of July last year, ulituahidi sub-county inaitwa Tharaka West. Leo hii wacha tukurudishie shukrani kwa sababu tuko na sub-county mbili pale Mukothima na pale Tharaka West, umetupatia hizo. Tunasema asante, ma DCC wameanza kufika na tunaendelea. Mheshimiwa Rais, asante. Kuna Jumatatu tulikuja kwako na Kareke Mbiuki tukilia machozi, wazee wawili. Wazee wawili wanaenda kwa rais wakilia. Kwa vile hao watu walikuwa wameniambia, ndugu yangu, ukienda huko ukirudi hapa bila suluhu, wewe utatuona. Ilikuwa matatizo ya walimu kutoka Tharaka South na Chiakariga. Tukakupea hiyo story, ukasikiza, ukachukua simu, ukapiga. Ile problem ikawa solved, tukapata walimu Chiakariga na walimu wa Tharaka South, nao watu wamefurahi wote, wamesema asante sana. Hayo mengine, Mheshimiwa Rais, au mengine nitakuja tuongee mambo yetu ya maji, maji ya stima na barabara yetu. Tumesema mimi ndiye mtumwa wako, hata huko mbunge I am your messenger. May God bless you. Thank you very much for coming to Tharaka. Asanteni sana Jiji. Asanteni sana.